Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kajina kangu naitwa Mutanga Mutangalile, na hapa tuko hewani, tuko hewani, tuko live, tuko live.
Mtoro TV.
Ndio tunayoangalia. Wewe unangoja nini kichwa kama ugali bwana? Masjidi Mtoro TV. Ujiko ujiko bwana. Cheki mashehe hawa. Ukitaka habari za dini, ukitaka habari za dini na zote nyingi nyingi nini papa Masjidi Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, tupo katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya tiba asili ambavyo vinahusiana na magonjwa na matibabu ya mwanadamu. Na leo hii inshallah kwa uwezo wa tabaraka wa taala tutajaribu kulichambua tatizo la kusinyaa kwa maumbile ya mwanaume ama kisu kusinyaa ama kuwa kidogo. Nadhani hapo nimeeleweka. Kwa hiyo kaa mkao wa kula mwanaume, jaribu kusikiliza, inshallah utapata faida juu ya hilo. Mbele yenu hapa ni Dr. Hemed Albiman ambaye anapatikana maeneo ya Zanzibar, Mwera Mel Sita. Na ofisi yetu ya Albimani Herbalist inashughulika na kutibu maradhi tofauti ya binadamu, mfano vidonda vya tumbo, matatizo ya bawasili, matatizo ya upungufu wa uti katika viungo, matatizo ya ganzi, matatizo ya moyo, homa ya ini, sawa na mfano wa hivyo. Matatizo mingi tunapambana nayo kwa uwezo wa Allah na tunafanikiwa. Naam, kwa maelezo yoyote yale, labda ushauri ama tiba, unaweza kututafuta kwa nambari za simu ziko mbele hapo zinaonekana, ambazo ni 0773 34 57 36 na 0622 02 01 40. Unaweza ukatupigia kawaida, ama kwa wale ambao wako nje ya Tanzania, basi unaweza kututafuta kwa njia ya WhatsApp na inshallah utapata huduma zetu kama za matibabu ama za ushauri. Na kama nilivyoeleza hapo awali, leo tutaliongelea suala la kusinyaa kwa kisu cha mwanaume, yaani kile kisu kuwa kidogo. Tutajaribu kulichambua kidogo. Miongoni mwa sababu ambazo zinapelekea moja kwa moja kusinyaa kwa kisu cha mwanaume, miongoni mwao kwanza ni maradhi. Miongoni mwa sababu ambazo zinapelekea kusinyaa kwa kisu cha mwanaume ama kuwa kidogo, basi inaweza ikawa ni maradhi ama ikawa ni urithi. Kwa hiyo mfano jamii ikiwa katika ni watu warefu, basi itakuwa ule urithi wao asilimia kubwa ni watu warefu, na kama jamii ni watu wafupi, basi wale jamii hile itakuwa ni watu wafupi. Kwa hiyo kama jamii hii ina watu wake wana maumbile madogo, visu vyao vidogo, basi itakuwa hivi. Lakini tuache masuala ya urithi, tuje katika masuala ambayo moja kwa moja yanasababisha ni magonjwa yanaweza kusababisha matatizo ya kusinyaa kwa kisu. Mfano wa magonjwa haya ni matatizo ya bawasili. Ukiwa na tatizo la bawasili unaweza kupelekea kusinyaa kwa kisu na kupungua nguvu za kiume. Lakini tatizo la hania linaweza kupelekea kusinyaa kwa kisu ama kupata upungufu wa nguvu za kiume. Lakini kuwa na tumbo, yani tumbo linachangia kuvuta ile mishipa ya uume. Ukiwa na kitambi, wenyewe wanasema kitambi, basi inaweza kuwa ni miongoni mwa sababu ambazo zinaweza kupelekea ule uume ama kisu kurudi ndani. Lakini pia lishe duni inaweza kusababisha, hususan kama mtu wakati yuko mdogo kakosa lishe duni ama maradhi ya mara kwa mara, basi hii inaweza ikapelekea yule mtu kusinyaa ama kupungua kwa kile kiungo chake. Lakini pia tatizo kubwa ambalo liko mbele yetu ni wale watu ambao wanafanya masturbation, wanajichua, wanajiridhisha kupitia mikono yao. Sasa hili ni tatizo sugu kusema kweli. Hii inachangia kwa asilimia kubwa kusinyaa kwa uume ama uume kuwa mdogo. Sasa basi, kama Allah mwenyewe tabaraka wa taala anavyotuambia kwamba alileta tiba halafu ndo akaleta maradhi.
Kwa hiyo tunazo tiba ambazo zitasaidia kukunjua uume wako na kusimama ukasimama ukawa madhubuti, lakini zipo za kula pia zinasaidia kuongeza mzunguko wa damu, damu kufikia kwenye kile kiungo na kuongeza virutubisho na wingi wa manii na uzito na kurutubisha mwili wako. Kwa mbele yetu hapa tunazo dawa ambazo moja kwa moja zinasaidia kwa ajili ya hilo tatizo. Tunayo dawa hii ya kunywa ambayo unatumia kwa ajili ya kula, na dawa zote ni asili. Hii itasaidia kuongeza wingi wa manii na madhi wanasema yale, yani kwa sababu manii yanapotoka huwa yanasafirishwa kupitia ule ute wa madhi. Kwa hii inaongeza ule ute ute. Kwa hii inasaidia mtu ambaye hata kama ana upungufu wa ute katika viungo, inasaidia kwa kiwango kikubwa. Na kuna baadhi ya watu ambao wanafanya tendo la ndoa mara kwa mara pia wanapata upungufu kwa sababu si wanatoa mara kwa mara, na mtu anafanya masturbation anapungukiwa. Kwa hiyo hii inasaidia sana kurejesha ute katika viungo na inasaidia sana kuongeza yani usafirishaji wa manii, yani ile kutoa manii katika viungo na kupelekwa katika njia ya uume. Ni nzuri sana na ni dawa za asili natural. Lakini ipo dawa hii, hii ni Halal Thumb. Ni dawa nzuri mashallah, ambayo imepikwa kwa tende, maziwa, tangawizi na viungo vya kawaida, kwa sababu ni vitu vya natural. Hii dawa inasaidia kuongeza wingi wa manii, inaongeza uzito wa manii, inaongeza mzunguko wa damu katika mwili, inaongeza mchupo wa manii jinsi yanavyotoka, inaondoa maumivu ya viungo katika mwili. Lakini kubwa na zuri zaidi, inarejesha virutubisho vingi katika mwili vile vilivyopotea kwa kufanya masturbation ama kwa lishe duni ama kwa tatizo lolote, mfano dawa za hospitali kwa kiwango kikubwa umetumia, basi inapoteza zile kinga katika mwili na virutubisho vinapungua. Kwa hiyo hii dawa inarejesha virutubisho pia kwa kiwango kikubwa. Sawa? Na tunao dawa nyingine, hii nikasahau, hii dawa anaweza akatumia mtu kama ana tatizo ama hana tatizo. Unaweza ukaweka nyumbani kama yeye mwanaume ama ni mtu ambaye yani kinga zako ziko chini, ukatumia itakusaidia sana. Na tunao hii dawa, umeona hii ni mafuta ya kuchua. Haya anatumia mtu kwa ajili ya kuchua ule uume unachua, na tiba yake hii dawa ni tiba tatu. Kwanza inakazanisha maumbile, yani yakisimama yanakuwa yako madhubuti. Kitu cha pili, inakunjua maumbile yaliyosinyaa. Kuna namna ya kuchua ambayo inakunjua uume. Pengine unaweza kukuta uume wako ama kisu chako kiko kama hivi, sawa? Lakini baada ya kutumia hii dawa, mishipa ikikunjuka inaongezeka kidogo. Simaanishi unakuza uume, hapana, inakunjua mishipa, kwa hiyo inaongezeka kwa kiwango fulani, na kadri unavyotumia mara kwa mara, yani tuseme hii dawa unaweza kutumia siku 21, wewe ukatumia kama mara tatu yake, basi kuna uwezekano wa uume wako kuongezeka. Ni dawa nzuri sana, na uume unaposimama unatakiwa uwe uko strong. Kwa hiyo hii dawa inasaidia ustrong, inasaidia kukunjua maumbile ya uume, lakini pia inasaidia kuamsha hisia. Yaani mara nyingi kile kiungo chenyewe kinakuwa inafikia wakati kinafanya kama usugu, si ile ngozi imezeeka pia, ama umeitumia sana kwa kuchua. Kwa ukitumia hii dawa inaamsha hisia katika kile kiungo na inapelekea unapofanya tendo la ndoa unapata ladha vizuri. Kwa hizi dawa ni nzuri sana mashallah, nimewapa watu wengi na zimewasaidia sana sana kwa asilimia karibu 95. Kwa hiyo hizi dawa naamini zitakusaidia matatizo hayo, kwa sababu ni dawa ambazo nishawapatia watu wengi na nimepata mrejesho mzuri mashallah. Naam, kwa huduma za ushauri ama matibabu moja kwa moja, basi usisite kututafuta kwa nambari za simu 0773 34 57 36 ama 06220201 40. Unaweza kunipigia moja kwa moja, ama kama uko nje ya Tanzania unaweza kunitumia ujumbe wa WhatsApp, basi inshallah tutakupatia ushirikiano wa kutosha. Na mbele yenu ni Dr. Hemed Al-Biman, napatikana maeneo ya Zanzibar, Mwera Meli 6. Na baada ya kusema hayo, nikutakie kila la kheri na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kajina kangu naitwa Mutanga Mutangalile, na hapa tuko hewani, tuko hewani, tuko live, tuko live.
Mtoro TV.
Ndio tunayoangalia. Wewe unangoja nini kichwa kama ugali bwana? Masjidi Mtoro TV. Ujiko ujiko bwana. Ah, cheki mashehe hawa. Ukitaka habari za dini, ukitaka habari za dini na zote nyingi nyingi nini papa Masjidi Mtoro TV.